Watazamaji, kama mnavyoona leo ni siku nyingine tena ambayo tunaadhimisha mahafali ya kidato cha sita 2022 TYCS. Leo tumepata wageni wengi sana. Moja kati ya wageni wetu kama mnavyomuona hapa, naomba nisiongee sana, labda tuojane naye mawili matatu kuhusu yeye.
Asante. Japo nimekuja kwa kuchelewa, nilikuwa naomba mahafali yarudiwe, irudiwe.
By the way, nimefurahi sana kuja hapa kuangalia wadogo zangu kushiriki kwenye issue yao ya graduation. Nimefurahi sana na mapokezi yao yalikuwa mazuri sana, so nimefurahi sana. Nimeona ni wanafunzi ambao wana vibe, wana appreciate, nimeona. Nashukuru sana kwa mapokezi yenu.
Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uwe hapo ulipo?
Kwenye kazi yote lazima kuwe na changamoto, lakini kupitia zile changamoto unaweza kuwa strength, ukawa bora, ukawa na nguvu tena. Kila kitu kuna changamoto. Kwenye masomo lazima kuwe na changamoto, kwenye maisha, kwenye comedy na kukutana nazo. Lakini mimi niwasihi mkiwa kama wadogo zangu, angalieni sana future yenu, pambanieni future yenu. Wengine wanakuwa madokta, maengineer, yani watu mbalimbali. So cha msingi ni kuishi katika ndoto zao. Mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa rubani, lakini mwisho wa siku nikahamia kwenye sanaa, lakini bado namshukuru Mungu, ilikuwa ni mpango ya Mungu.
Sasa je, hapo ulijuaje? Yaani ulijuaje kama kuna kitu ndani yako? Kitu gani kilikusukuma uende huko ulipoenda?
Mazingira, unajua ishi kama una talent yoyote, ishi kwenye ile talent. Kwa mimi hapa nikuonyesha kipaji changu kwa watu, watu wakakiona, wakasema you have something. So ndo ikaenda mbele.
Okay, kama alivyokwisha sema kwamba kuna changamoto mbalimbali amepitia. Labda tumsikilize. Je, ni changamoto gani ambazo amepitia mpaka kuwa yeye alivyo yeye?
Changamoto ni kwamba wakati naanza kufanya sanaa watu walikuwa wananipuuza, wanasema hakuna chochote unachokifanya, lakini nilikuwa nakaza vitu kama hivyo.
Kumbe leo mimi na wewe ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama, tunakualika ishi ndoto zako. Usijali ni nani anakuambia nini kuhusu wewe, lakini ishi kile ambacho unapenda. Labda utuambie, unawashauri nini vijana wenzako au vijana sisi, unatushauri nini?
Nachowashauri wadogo zangu ni kusoma kwa bidii. Licha ya kusoma kwa bidii, pia tambua una nini ambacho Mungu amekupa ya talent ambayo unayo, kipaji. Kingine ninachowashauri, ishi maisha yako, usiishi maisha ya mtu mwingine. Angalia background, wengine mpo sawa, mnasoma wote, lakini familia ni tofauti. Kuna high class, kuna low class. Just fight kwenye kustudy according to background. Hiyo itakusaidia sana.
Okay, kumbe usijali maisha yako unapitia nini. Kwa hiyo kama tulivyokuambia, basi punga mkono kwa Loleza. Mkono, ehe. Usikose kusubscribe Loleza TV YouTube.